Hii ni sehemu ya tano ya msimu huu wa tatu wa simulizi inaitwa Penzi Lililopotea. Sehemu iliyopita, kama unakumbuka vizuri, pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati huku Dar es Salaam vita ilikuwa inaendelea kati ya mzee Meku pamoja na mkewe, pamoja na mzee Hashim na mkewe, bila kuwasahau pia mzee Damian na mkewe. Huku msituni kuna maajabu yalikuwa yametokea, ambapo mara baada ya Joshi kufika pale katika ngome ya Malkia Sierra kwa lengo la kuchukua chakula, Malkia Sierra aliyekuwa hoi bin taabani anaonekana kupata nafuu ghafla na alikuwa anaweza kuzungumza vizuri. Lakini pale tu Joshi anavyoondoka na ndege wake, Malkia Sierra anapoteza kabisa uwezo wa kuzungumza, hata ile nafuu ambayo alikuwa anaionyesha inapotea. Lakini pia huku kwa Chifu Zuma tambiko lilikuwa linazidi kuendelea ili kusudi kumjua Malkia Adama alikuwa ni nani haswa na ni kwa nini walikuwa yeye pamoja na dada yake wamefanana, ambapo dada yake ndiye alikuwa amefariki miaka mingi iliyopita. Karibu sana katika sehemu hii ya tano. Hapa ni Simulizi Mix, na nambari zetu ni 0677 062 012. Tukielekea sasa upande wa pili, nako mzee Bambidu bado alikuwa anaendelea tu na kazi kuwaonyesha namna ambavyo Adama alivyopatikana. Mtaalamu huyu alizungumza, nyote mnatakiwa kuwa makini sana na hiki ambacho nakwenda kukionyesha mara ya pili. Sirudi nyuma tena kwa sababu natambua taaluma yangu. Nia kubwa na kutaka kuthibitisha kwamba Malkia Adama sio mzawa katika ngome hii kama ambavyo Chifu Zuma amekuwa akilazimisha. Lakini pindi tutakapoweka ukweli wote bayana, lazima atalazimika kufunga safari kuelekea msitu wa Balungu kutambika, kutoa kafara kwenye kaburi la marehemu Beatrice ambaye ni pacha wake na Adama. Bila shaka sote tuko pamoja. Maneno hayo ambayo mzee Bambidu alikuwa anazungumza aliyatamka kwa msisitizo mkali kabisa, na mara baada ya kuzungumza hivyo sasa akarusha maji machache aliyokuwa ndani ya kibuyu kidogo ambacho alikuwa ameshika mkononi, nayo maji yale yalikwenda kutua kwenye mbavu za mti ule, jambo tata lililopelekea kuonyesha taswira ya runinga asilia, na kilichokuwa kinaonekana ni kile ambacho kilimtokea Adama enzi za utoto wake pindi tu ndege waliosafiria ilipopata itilafu wakati ilipokuwa angani ikisafiri kuelekea South Africa. Wazee wa himaya hii, Chifu Zuma pamoja na askari wake wote kwa pamoja walikuwa wanaonyesha utulivu wa hali ya juu kabisa ili kusudi kutazama kwa umakini kile ambacho kilitokea. Lakini pia yule askari kutokea Lundu aliyejificha ili kusudi kuona makeki ya mtaalamu huyo alikuwa anaonyesha utulivu mkubwa, na huku alikuwa anangojea mtaalamu amalize kazi hiyo na kisha amuibukie amshawishi aondoke naye kijijini Lundu, ambako huko atatakiwa kufanya kazi moja tu ambayo ni kutegua kitendawili kuhusu lile fuvu la Bosco ambaye yuko hai hadi sasa, hali ya kuwa kila mtu pale kijijini Lundu alikuwa anajua kwamba Bosco alishapoteza maisha miaka mingi iliyopita, na tena akiwa bado mdogo kabisa kiumri. Kwa sasa mtaalamu mzee Bambidu alikuwa anatakiwa kubainisha yule Bosco aliyekuwa anaonekana kwa nyakati tofauti tofauti alikuwa ni nani haswa, na hata lile fuvu ambalo kila mtu alikuwa anawaza na kufikiria kwamba lilikuwa ni fuvu lake lilikuwa ni fuvu la nani. Lakini wakati hayo yote yanaendelea kujiri huku kwenye ngome ya Chifu Zuma, mafumbo yakizidi kufumbuliwa. Kwingineko sasa, Joshi alitoa salama kabisa na viumbe wake pale pangoni. Mzee Komba alishusha pumzi ndefu hata asiamini kabisa kama alikuwa ametoka salama ndani ya lile pango la kijana Joshi, kwa sababu dakika chache mara baada ya kuondoka tu, yule ndege ambaye alikuwa amewabeba Joshi pamoja na wale wanyama aina ya ngedere walikuwa wanafika pale. Kwa hivyo sasa, laiti kama angechelewa kutoka sekunde chache tu, basi Joshi angemkuta, jambo ambalo lingezua kizaza kikubwa, kwa sababu alishamtimua ndani ya msitu wake siku nyingi. Lakini kwa sababu nia yake ilikuwa ni kumtaka Joshi aende kukiweka salama kijiji cha Lundu, hivyo hiyo ikawa ndio sababu iliyopelekea kuendelea kusalia ndani ya msitu ule. Hata siku moja hakuwa na wazo la kukata tamaa kabisa mzee huyu, japo vikwazo vilikuwa ni vingi kweli kweli alikuwa anapitia, lakini alikuwa anaamini kwamba ipo siku tu Joshi ataelewa dhumuni la uzao wake, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ametabiriwa miaka mingi iliyopita. Kwa sasa aliyatoa sadaka maisha yake yote kama ambavyo mwenzake aliyekuwa naye jinsi alivyowatoa maisha yake na akawa amekufa. Alikuwa amefia katika mapambano ya kumshawishi Josh.
Kwa sasa hata yeye mzee Komba hakuogopa kabisa kufa, isipokuwa alikuwa anajitahidi kuwa makini ili kusudi asife bila kutimiza lengo ambalo lilikuwa ni kumshawishi Joshi aende kuuangusha utawala wa Chifu Gato ambaye alikuwa na roho mbaya ya kiuaji dhidi ya wananchi wa huko Lundu. Ndani ya msitu huu mzee Komba alikuwa anaishi kwa kula wadudu pamoja na mizizi, na huku alikuwa anategemea maji kutokea kwenye miti mikubwa ambayo ilikuwa inavuja maji. Alikuwa amekonda hasa mzee huyu, afya yake ilikuwa ni mgogoro, yote ilikuwa ni kwa sababu ya adha ya maisha ya shida ambayo alikuwa anakumbana nayo ndani ya himaya hii ya kijana Joshi Mtopori. Hata sijui ni lini atanielewa. Sijui kabisa ni lini atakubali takwa langu ambalo kila siku namuomba. Ni lini atajua dhumuni la uzao wake na kwenda kuwatetea wanyonge wale wanaoishi chini ya utawala wa mwanamume yule mwenye roho mbaya? Ni lini ataimbwa na kusifiwa na kila kiumbe kilicho hai kama ambavyo utabiri ulivyotabiriwa? Ni lini hayo yote yatatokea? Akiwa katika eneo la kichaka kile ambacho kilikuwa kinamficha vyema kabisa, mzee Komba alikuwa anajiuliza maswali hayo mfululizo ndani ya kichwa chake, lakini yalikuwa ni maswali ambayo hakuweza kabisa kuyapatia majibu yake, na hivyo sasa akaishia kutokwa na machozi ya uchungu tu. Alikuwa anatamani Joshi aelewe kile ambacho alikuwa anatakiwa kufanya, kwa sababu bado Chifu Gato anaendelea tu kuua watu mbalimbali, wakubwa na wadogo, wazee kwa vijana pia, hali ambayo inapelekea kila siku ambayo inaitwa leo Lundu inanuka damu tu. Lakini wakati mzee huyu akiwa anatamani Joshi aende kuangusha utawala wa Chifu Gato, na kumbe Chifu Gato naye tayari alikuwa ameshajiona kwamba umri ulikuwa umemtupa mkono na kamwe hakuwa tayari kabisa kuachia madaraka. Kwa sasa alikuwa anahitaji kiti chake akikalia mwanae, akiamini kabisa kwamba ataweza kupambana kuongoza jeshi na kuyafuata yale yote ambayo alikuwa anayafanya yeye enzi zake. Kubwa zaidi, Chifu Gato alikuwa anaamini fika kwamba mwanae huyo atakayekuja kukalia kiti hicho ndiye atamudu kupambana na Joshi mfalme wa msituni. Hata hivyo, naye mzee Gato hakujua kabisa kwamba tayari mtoto wake yuko ndani ya himaya ya watu wafupi na alikuwa ameshateuliwa kujumuika na wenzake watakaovamia msitu wa Balungu kwa lengo la kukabiliana na mwamba Joshi. Kuna sauti ni kama naisikia kwenye masikio yangu hapa. Hakika hata mimi kama kuna sauti naisikia, hata sijui ni wapi ambapo inatokea sauti yenyewe. Basi itabidi tusikilize kwa makini mpaka tujue ni wapi ambapo inatokea hiyo sauti. Huenda kama ametelekezwa na mama yake huyo. Sio vibaya tukamsaidia na kisha kuenda kumtangaza ili kusudi mwenye mtoto ajitokeze. Huku ni upande wa pili ambapo wakina mama walikuwa wanazungumza vile. Wanatoa chini mitungi yao iliyokuwa na maji na mara moja wanaanza kusaka mahali ambapo ilikuwa inatokea sauti ya mtoto ambaye huyu alikuwa anasikika alikuwa anaangua kilio, tena kilio cha hisia kali kweli kweli. Walikuwa ni wanawake watatu ambao hao walikuwa wamefuata maji mtoni, na pindi wanajitwisha ghafla wakasikia sauti za kilio, nazo zilikuwa ni sauti za mtoto mdogo kabisa. Zoezi hilo liliendelea, walimsaka kando kando ya ule mto mkubwa, na pindi zoezi hilo lilikuwa linaendelea, mara wakauona mwili ulikuwa unaelea kwenye magugu yaliyoko pembeni mwa mto ule. Wote walishtuka kweli kweli na kuogopa. Hofu yao kubwa ilikuwa ni aina ya mavazi ambayo alikuwa amevaa marehemu yule ambaye alikuwa amekufa maji. Mwili wake ulikuwa unaonekana kwamba ulikuwa umevimba, lakini pia baadhi ya samaki walikuwa wanaonekana kuushambulia mwili ule ambao ulikuwa ni maiti kwa sasa. Wanawake hao walikuwa wanajiuliza ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea, lakini hakuna hata mmoja ambaye alipata jawabu juu ya maiti ile na hata uwepo wa yule mtoto pia. Na punde watu wawili wakajitoa kuhusu kazi hiyo ya kumsaka mtoto ambaye alikuwa anaangua kilio. Mbona mmekata tamaa tena jamani, vipi? Kusema kweli kabisa mimi moyo wangu haunishawishi kabisa kumtafuta huyo mtoto. Isitoshe hata muda umekwenda sana sasa hivi. Hata mimi simo kabisa. Kama utaendelea kumtafuta basi kazi kwako mwenyewe. Sisi hatuhusiki kabisa na hilo swala. Wanawake hawa wawili walikuwa na mjibu vile mwanamke yule mmoja ambaye huyu alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa na shauku ya kumtafuta mtoto yule ambaye alikuwa amesikika anaangua kilio. Nao walipokwisha kuzungumza hayo, wakarejea hima kujitwisha mitungi yao ya maji na kisha waliondoka zao, na huku nyuma walikuwa na mwacha mwenzao mmoja alikuwa anaendelea tu na kazi ya kumsaka mtoto yule. Hatimaye sasa mara baada ya dakika chache alimpata.
Alikuwa amenasa kwenye matete. Aliona kwamba alikuwa na majeraha sehemu mbalimbali katika mwili wake. Alikuwa ni mtoto mzuri haswa. Hata mwanamke yule alitokea kumpenda mno mara tu alipomuona. Alikuwa amevaa gauni la rangi nyekundu, nywele za singasinga kichwani alizofungwa na vibanua maalum, lakini pia mguuni alikuwa amevaa viatu vizuri vya kike ambavyo hivi vilikuwa vinavutia kweli kweli na kumfanya aonekane kuwa smart. Naye mtoto yule mara baada ya kumuona huyu mwanamke aliomba msaada wa kusaidiwa, na huku akisema kwamba anapata maumivu makali mno mahali pale ambapo alikuwa sasa. Lakini yule mwanamke hakumsogelea kwa pupa. Kwanza kabisa alijiuliza wapi ambapo alikuwa ametokea, na vile vile alikuwa ni mtoto wa nani. Alikuwa anajiuliza maswali hayo yote ni kwa sababu ya mavazi ambayo alikuwa amevaa mtoto yule, kwa sababu alikuwa anaonekana kuwa tofauti kabisa na watoto wengine. Mwishowe alimkaribia na kisha kumtoa ile sehemu moja kwa moja, akarejea naye mpaka pale ambapo ulikuwa mtungi wake. Aliubeba kichwani na huku mtoto yule alikuwa anambeba mgongoni, na kisha safari ya kurejea kijijini ilikuwa imeanza. Ilikuwa ni giza tayari lilikuwa limetanda. Viota vya moto ndivyo ambavyo vilikuwa vimetamalaki kila kona kuleta mwanga. Aliyemwokoa mtoto yule anaitwa Siwa, mwanamke ambaye alikuwa ameishi miaka mingi na mumewe bila kupata mtoto. Na licha ya kukosa mtoto alipambana kwa tiba mbalimbali za asili, lakini bado tatizo halikuweza kabisa kutatulika. Mumewe alishtuka kweli kweli kuona siku hiyo jioni sana mke wake alikuwa amerejea nyumbani pamoja na mtoto mdogo. Alimpokea mtungi kichwani kwanza kabla ya kuzungumza naye mambo mawili matatu. Baadaye akamuuliza maswali muhimu kuhusu mtoto huyu ambaye hata yeye alitokea kumpenda kwa mwonekano wake. Siwa alizungumza mwanzo mpaka mwisho namna ambavyo mambo yalikuwa. Mumewe alimpongeza mno, lakini sasa alishauri kwamba ni vema huyo mtoto apelekwe kwa chifu wa kijiji chao ili kusudi ajue kama ndani ya himaya yake alikuwa ameingia mgeni. Lakini pia anatakiwa kupata tiba kwanza. Alikuwa anajibu vile Siwa. Hapana, tumpeleke hivyo hivyo tu. Kumbuka kosa dogo tu linaweza kuzua mambo makubwa zaidi. Tafadhali tukamuone chifu kwanza na kisha apate huduma. Alikuwa anajibiwa vile Siwa. Haraka haraka alimbeba mtoto wake na safari ya kuelekea kwa chifu wa kijiji hicho ilikuwa imeanza. Ulinzi ulikuwa umeimarishwa kwa kila sekta. Usingeweza kabisa kumuona chifu bila ruhusa maalumu ambayo anatakiwa kutoa yeye mwenyewe, hasa pale ambapo anapopewa taarifa kuhusu mtu ambaye alikuwa anataka kuonana naye. Hatimaye sasa ruhusa ilitoka. Watu wale waliingia ndani kumuona chifu yule ambaye alikuwa anajulikana kama Chifu Azombe Amazulu. Siwa alizungumza kama ambavyo alikuwa amezungumza kwa mumewe kuhusu mtoto yule, na chifu aliwapongeza sana wawili hao kwa jambo ambalo walikuwa wamelitenda. Anaitwa nani mtoto? Chifu alikuwa anauliza vile swali. Akusema kweli kabisa chifu bado hatujajua jina lake anaitwa nani. Isitoshe azungumze lugha tunayozungumza sisi. Alikuwa anajibu vile Siwa. Chifu alishtuka kweli kweli kusikia hivyo. Alimtazama mtoto huyo na kisha aliwatazama wawili hawa, Siwa pamoja na mumewe. Alishusha pumzi ndefu na kisha kaongeza kuzungumza. Sawa, basi nendeni mkaishi naye. Hiyo ni baraka katika upande wenu. Lakini napendekeza jina lake aitwe Adama. Tabasamu bashasha likatawala usoni mwake mara baada ya kuzungumza maneno hayo. Hayo yote yalikuwa yanaonekana mubashara kabisa kupitia runinga asilia ya mtaalamu Mzee Bambidu, ambapo walikuwa wanatazama wazee katika himaya ya Chifu Zuma, bila kusahau Chifu Zuma mwenyewe. Kila aliyekuwepo mahali pale alikuwa anajionea kwa macho yake jinsi ambavyo Adama alivyokuwa amepatikana. Chifu Zuma alibaki kinywa wazi kabisa. Hakujua kabisa kwamba hata jina la Adama eti marehemu babake ndiye ambaye alimpatia, naye Adama akatulia ndani ya himaya ile. Alikuwa anafuata mila pamoja na desturi za watu wa himaya ile. Zaidi kila ambapo alikuwa anaongezeka umbo pamoja na umri wake, ndivyo ambavyo uzuri wake ulikuwa unazidi kujidhihirisha wazi kabisa, kiasi cha kuweza kunyakua ushindi wa kuwa mrembo wa kijiji. Lakini pia tunzo za uchezaji wa ngoma zilikuwa zinampata yeye. Mashindano hayo yalikuwa yanafanya kwa maarufu sana Adama. Alikuwa anapendwa na kila mtu. Chifu Azombe akapendekeza kijana wake amuoe binti huyo, na hapo ndipo safari ya mapenzi kati ya binti Adama pamoja na Chifu Zuma ilipoanzia. Hali ya kuwa kwa kipindi hicho ambacho Adama alikuwa anabeba hizo tunzo mbalimbali na kujizolea umaarufu, Kila siku ambayo ilikuwa inaitwa leo. Huku upande wa pili nako ndugu yake, yani pacha wake ambaye alikuwa anaitwa Beatrice, ambaye naye alikuwa ni miongoni mwa wale abiria walioanguka na ndege ndani ya msitu wa Balungu, naye pia alikuwa anaishi vyema na mtu ambaye alipata kumwokoa kwenye ndege. Kwa sasa waliishi kwa furaha, upendo na amani kama vile ambavyo Adama alivyokuwa anaishi na walezi wake. Lakini upande wa Beatrice, yeye umauti uliwahi kumkumba wakati bado alikuwa ni binti mdogo sana. Na hilo ndilo fumbo ambalo lilikuwa limejificha kwa kitambo kirefu juu ya Malkia Adama kufanana na marehemu Beatrice. Hata hivyo, Chifu Zuma naye anapata kugundua kweli kwamba Adama alikuwa ameingiliwa na roho ya marehemu dada yake, roho ambayo kwa nyakati tofauti tofauti imekuwa ikimshirikiza aende katika msitu wa Balungu, jambo ambalo Chifu Zuma alikuwa anahisi kumpoteza mke wake kipenzi. Kwa sasa hivyo ndivyo ilivyokuwa. Mzee Bambidu alizungumza pale mara baada ya kupambanua mambo yake, ambapo Chifu Zuma kwa kipindi kirefu alikuwa anahitaji kuyajua. Mtaalamu huyu mara baada ya kuweka bayana siri hizo ambazo Chifu Zuma hakuzijua mwanzo, sasa alikuwa anamtaka afanye vile ambavyo anatakiwa kufanya ili kusudi kumwokoa kipenzi chake. Kwa sasa atalazimika kufanya safari kuelekea katika msitu wa Balungu kwenda kufanya tambiko kwenye kaburi la marehemu Beatrice. Na wakati Chifu Zuma alikuwa anakabiliwa na mtihani huo mzito, mtihani wa kuiweka roho yake hatarini, upande wa pili ndani ya msitu wa Balungu, kijana wetu Joshi alikuwa anamlisha Hajrati chakula kile ambacho alikuwa amerejea nacho, ambacho kilikuwa ni viazi, lakini pia alikuwa anamlambisha na asali ambayo ilikuwa ndani ya kibuyu. Naye Hajrati alikuwa anakula kwa pupa kana kwamba alikuwa na njaa ya wiki 3 mfululizo. Alikuwa anafurahia kweli kweli chakula hicho, hali iliyomfanya Joshi kuendelea kumpatia viazi na kumlambisha asali zaidi kwa kasi ambayo alikuwa anaionyesha. Na pindi Joshi wakati anaendelea kumlisha hicho chakula mwanamke huyo, yeye Hajrati macho yake yote na fikra zake vyote kwa pamoja vilikuwa kwa Joshi. Macho yalikuwa yanamtazama, hisia zake nazo zilikuwa zinajenga picha fulani ndani ya ubongo wake, ambapo kwa kutazama baadhi ya maumbile kwenye uso wa kijana huyo aliona fika kabisa kwamba kuna baadhi ya vitu alikuwa amefanana kabisa na mdogo wake ambaye alitoweka katika mazingira ya kutatanisha miaka mingi iliyopita. Na bado imani yake Hajrati ilikuwa inamtuma kwamba bado mdogo wake alikuwa hai na huyo labda pengine alikuwa ni damu yake, kwa sababu pua, mdomo na nyusi nyingi sambamba na wingi wa nywele laini kichwani, vyote alivyo navyo Joshi vikamfanya Hajrati kuamini fika kabisa kwamba kijana huyo lazima atakuwa ni damu ya mdogo wake Fatuma. Jambo hilo lilipelekea Hajrati kuweza kukumbuka maisha ya zamani sana, enzi za ubinti wao, namna vile ambavyo alikuwa anaishi kwa furaha yeye pamoja na familia yake yote kiujumla. Fikra hizo zikampeleka mbali mno. Wakati huo Hajrati yupo kwenye hali hiyo ya kupigwa na wimbi la kumbukumbu ambazo zilikuwa zinaishi. Fikra hizo zikampeleka mbali mno. Na wakati huo Hajrati yupo kwenye hali hii ya kupigwa na wimbi la kumbukumbu zinazoishi. Upande wa pili nako sasa jeshi la watu wafupi tayari lilikuwa limekamilisha maandalizi, na sasa safari ya kuelekea msitu wa Balungu kufanya umafia ilikuwa imeanza upesi, na huku tumaini lao kubwa ni kwamba Koba ambaye ni mtoto wa Chifu Gato ndiye atakwenda kupambana na Joshi Mtupori. Huku upande wa pili sasa kwa Chifu Zuma mjadala ulifungwa. Sasa basi mzee Bambidu aliongoza jopo kurejea kijijini, na huku kila mtu alikuwa anajua fika kwamba Adama yule ambaye alikuwa anasema kwamba aliwahi kuishi hapo kabla ndiyo yeye mwenyewe, isipokuwa nguvu ya roho ya pacha yake ndiyo ilikuwa nafanya jinsi ambavyo ilikuwa naweza, ambapo ilikuwa namuendesha kwa vitendo na hata mara kadhaa kudhubutu kumfanya azungumze maneno ambayo hayakuwa nafaa, maneno ambayo yalikuwa nafanya Chifu Zuma kuingiwa na hali ambayo sintofahamu kuhusu malkia wake kipenzi. Lakini sasa licha kuondoka pale chini ya ule mti ambao walikuwa wanautumia kufanya tambiko pamoja na mambo mengine mbalimbali, swala la kuacha mwili wa Adama mahali pale lilimshtua kweli kweli Chifu Zuma, ambapo Chifu Zuma akamuuliza mtaalamu mzee Bambidu kwamba ni kwa sababu gani wanataka kuacha ule mwili pale pale katika eneo lile. Mzee Bambidu akamjibu, yuko sehemu salama kabisa, usijali, lakini bado roho ambayo imemvagaa haijamtoka. Pale alipo ni mzima kabisa, isipokuwa hawezi kufanya jambo lolote ile mpaka nitakapofanikiwa kumtoa kwenye koma. Anatokaje sasa kwenye hiyo hali, na itakuwa ni lini sasa? Chifu Zuma alikuwa anazidi kuuliza vile maswali kwa mashaka makubwa, Na huko mara kwa mara alikuwa anadiriki kugeuka nyuma kutazama ule mwili ambao ulikuwa umelazwa pale chini. Mtaalamu Bambido alicheka kwanza kwa kicheko ambacho kilikuwa ni kirefu. Mara baada ya kucheka kwa mbwembwe na utashi wa aina yake, alipokatisha cheko hilo sasa ndio alijibu, wakati bado, na ni wewe ndiye ambaye utakayesababisha wakati tunaongoja kwa udi na uvumba uweze kufika haraka sana uwezekanavyo. Unamaanisha kitu gani kusema kama hivyo mtaalamu? Maana yangu hapa ni kwamba unatakiwa kwenda Balungu kufanya tambiko, kufanya zindiko ambalo utaliacha huko kwenye kaburi la marehemu. Na zindiko hilo ndilo litakuwa na nguvu ya kuivuta nafsi ambayo imemwingia malkia wako na hatimaye kuwa vizuri. Nisikilize mtaalamu, mimi niko tayari hata kwa sasa hivi kwenda huko katika misitu ya Balungu, lakini kile ambacho nahitaji na malkia wangu Adama aweze kurejea katika hali yake ya awali tu basi. Mimi nampenda sana, abada siwezi kabisa kukubali Adama wangu aendelee kuishi ndani ya koma kama hivi. Alikuwa anazungumza vile Chifu Zuma. Maneno yake alikuwa anazungumza kwa ubabe, janziba pamoja na shauku kubwa ndani yake. Mazungumzo hayo yalikuwa yanaendelea kuzungumzwa huku walikuwa wanarejea kijijini. Wakati ule ule sasa nyuma walikuwa wanafuatwa na huyu askari kutokea kwenye kijiji cha Lundu. Alikuwa ni askari ambaye alikuwa amepewa kazi maalum na Chifu Gato kuhusu kumshawishi mzee Bambido kuelekea Lundu kwenda kupambanua mambo ambayo yalikuwa yamezaa sintofahamu kwenye kichwa cha Chifu Gato, ambayo nayo ni fuvu la Bosco pamoja na zile mvua za mara kwa mara ambazo zimekuwa zikinyesha kwenye ngome yake. Nayo ilikuwa ni mvua ya damu ambayo hii ilikuwa ikati. Alichokuwa anahitaji kujua ishara hiyo ilikuwa inamaanisha kitu gani katika watawala wake. Vile vile yule mtaalamu wa mwanzo aliyekuja kwenye ngome yake kufanya kazi hiyo ambayo alikuwa anatakiwa kufanya mzee Bambido alikuwa ameshindwa kabisa kuimarisha hali ya askari wake wa kuitwa Bula. Mwamba huyo miongoni mwa askari tishio aliyewahi kutikisa Lundu na viunga vyake kwa kufanya mauaji ya kikatili, lakini pia kwa kutoonyesha ule moyo wa huruma kwa binadamu mwenzake yote. Hali yake kwa sasa ilikuwa inazidi kuwa mbaya siku hadi siku. Kwa hivyo sasa Chifu Gato alikuwa anaamini fika kabisa kwamba huyo mtaalamu atakayekuja ndio atakuwa ni suluhisho la mitihani yote ambayo inamkabili yeye pamoja na Lundu yake. Basi yule askari alikuwa anatembea kwa makini mkubwa na alikuwa amejaliwa mashale. Pindi askari wa Chifu Zuma walipogeuka nyuma, upesi alikuwa anajificha kwenye vichaka ambavyo vilikuwa kando na njia, na pindi walipokuwa anaendelea na safari, naye alikuwa anajichomoza na safari ilikuwa inaendelea. Lengo kubwa ilikuwa ni kutaka kujua kwamba alikuwa analala wapi mtaalamu huyu, ili kusudi nyakati za usiku amvamie na kisha kumweleza dhumuni hilo ambalo ndilo lilikuwa limemleta mahali pale. Kwa mwendo mdogo mdogo hatimaye sasa waliingia ndani ya kijiji hicho cha Chifu Zuma, na mara baada ya kuingia walikutana na jopo la wanakijiji hicho ambao hawa walikuwa na shinikiza kutaka kujua ile hali iliyotokea jana usiku ilikuwa na ishara gani. Jambo hilo likamfanya Chifu Zuma kuhisi kwamba watu wake walikuwa wamevamiwa na hofu kubwa ndani ya mioyo yao. Kwa hivyo sasa pale pale akamgeukia mtaalamu mzee Bambido ili kusudi yeye ndio ahusike kuwatoa hofu watu wale. Naye alipaza sauti juu ya kuwataka wasiwe na wasiwasi kabisa, na huku alikuwa anadiriki kwenda mbali kuwatoa hofu kwamba ile hali lilikuwa ni jambo la kawaida na wala hayatatokea madhara yote yale. Lakini bado maneno yake yalikuwa sio lolote wala sio chochote kwa wanakijiji hao waliokuwa na hofu. Lilikuwa ni jambo tata ambalo lilipelekea kuzua mvutano mkubwa. Mayowe alikuwa anasikika, kila mmoja alikuwa anazungumza lake kiasi cha kupelekea kutoelewana kabisa. Fujo ndio ilitamalaki mahali pale. Lakini wakati zengo hilo limechukua nafasi, ghafla giza nene likatanda angani, jua kali ambalo lilikuwa linawaka kwa hasira mchana ule likatoweka, kwa hivyo nuru ikazimika. Wingu zito nalo likatwaa angani, na huku lilikuwa linanakishiwa na miale ya radi ambayo hii ilikuwa imezaa ngurumo kali. Watu wote walinyamaza kimya, na kila mtu alikuwa anastuka sambamba na kushangazwa na hiyo hali ya ajabu ambayo ilikuwa imetokea ghafla. Namna ambavyo hali hiyo ilikuwa imetokea ni kama vile ambavyo kibatari kinazimika kwa na usiku wa manane. Lilikuwa ni jambo la kushtua mno. Wakati wanakijiji hao wakiwa kwenye hali hiyo ya uoga na hofu maradufu juu ya hicho ambacho kilikuwa kimetokea, upande wa mzee Bambido ilikuwa ni tofauti kabisa. Alikuwa anacheka sana. Alipokatisha cheko lake alizungumza, nadhani sasa kila mmoja wenu atakuwa ameamini kwamba ile ilikuwa ni hali ya kawaida tu. Nilifanya vile makusudi kabisa ili kusudi kiongozi wenu apate kuniamini na kuiamini taaluma yangu pia.
Nashukuru kwa hilo, ameweza kuniamini. Vile vile nimeweza kufanyia kazi yake kwa ustadi mzuri tu. Naitwa Mzee Bambidu. Naweza kuipoteza nuru na kiza kikatawala, lakini pia naweza kukiondoa kiza na nuru ikatawala. Mzee Bambidu alikuwa anazungumza hivyo kwa hisia kali, na huku alikuwa anawatazama wanakijiji ambao bado mioyo yao ilikuwa na hofu kubwa. Na mara baada ya kuzungumza hivyo sasa giza lile likapotea, hali ikarudi kuwa shwari kabisa kama mwanzo. Jambo hilo likawafanya watu wale kushusha pumzi zao, na kila mtu alikuwa na amani ndani ya moyo wake. Kwa hivyo sasa furaha ilichukua nafasi yake, na huku mtaalamu alikuwa anamwagiwa sifa kedekede. Furaha hiyo haikuwa kwa watu hao peke yake, bali ilikuwa ni hata kwa askari yule ambaye alikuwa anatoka Lundu, naye pia akajikuta alikuwa anafurahia uwezo wa mtaalamu Mzee Bambidu. Alikuwa anazidi kuamini kabisa kwamba huyu mtaalamu ndiye mtu sahihi kwa wakati sahihi, na atatakiwa kufanya jambo sahihi, kwamba Bosco aliyekufa kipindi kile alikuwa ni nani na huyu ambaye alikuwa anaishi kwa sasa alikuwa ni nani. Tukielekea sasa upande wa pili, huku ni Dar es Salaam, Tanzania. Mke wa Mzee Meku alikutana na mumewe mara baada kutoka pale wodini. Vipi tena, imekuwaje? Mzee Meku alikuwa anamuuliza vile mke wake, na huku alikuwa anahisi jambo. Hakusema kweli kabisa, kitumbua kimeingia mchanga. Alikuwa anajibiwa vile Mzee Meku na mkewe. Unamaanisha kitu gani kuzungumza kama hivyo mke wangu? Ni kwamba amegairi safari ama? Ndio, amegairi safari. Kwa hivyo tujiandae tu kurudisha pesa za watu ambazo tulikuwa tumeshazipokea kwa ajili ya kazi. Nafikiri tulihisi kazi itakuwa ni rahisi katika upande wetu, tofauti kabisa na vile ambavyo halisi upo. Pesa? Mbona kama unajifanya hauna akili chizi kicha? Yaani umesahau kabisa kwamba pesa zote ambazo tulipokea tumelipa madeni ya kampuni ambayo ilikuwa inatudai? Alikuwa anafoka vile Mzee Meku mara baada mke wake kumtaka warudishe pesa walizopewa na Mr. Damiani kwa kazi ya kuwamaliza Mzee Hashim pamoja na mke wake Mama Hajrat. Mzee huyu alipandwa na jaziba kubwa kweli kweli. Ilikuwa ni mara baada ya kuhisi kwamba mke wake alikuwa na msanifu, kwa sababu alikuwa anajua fika kabisa matumizi yaliyofanyika juu ya pesa zile za awali ambazo alikuwa amehitaji pindi walipopewa dili hilo, na kwa pesa nyingine wakiamini kabisa kwamba watapewa mara baada ya kazi kuisha. Na ni kwa nini umewahi kukata tamaa kiasi kama hicho mke wangu, wakati unajua fika kabisa kwamba hii ni kazi rahisi tu? Je, bado unataka tuendelee kuishi maisha ya kunguru? Na kuuliza swali mke wangu, bado unataka tuendelee kuishi maisha ya kuungaunga? Alikuwa anaongeza kuzungumza vile Mzee Meku, na huku alikuwa anamshika mke wake mabega sambamba na kumtingisha kwa nguvu. Hapana mume wangu, mimi siogopi. Ila je, ni kitu gani kimekupata? Ingia kwenye gari kwanza nikakuonyesha namna mambo yanafanyika. Inatupasa kupiga moyo konde mke wangu. Inatakiwa tufanye kila kitu ambacho tunaweza ili kusudi Mzee Hashim pamoja na mke wake waage dunia. Tofauti na hivyo, manake ni kwamba mimi pamoja na wewe tuko hatarini kabisa kupoteza maisha yetu. Alikuwa anazidi kuendelea kufoka vile Mzee Meku. Safari hii alikuwa anamshika mkono mke wake na kisha kutoka na nje ya wigo wa hospitali ile ambayo ndio alikuwa amelazwa mke wa Mzee Hashim, swaiba wake kipenzi, ambaye kwa sasa alikuwa ameamua kumsaliti kisa tu tamaa ya mamilioni ya pesa ambayo alikuwa ameahidiwa na Mr. Damian kwa kushirikiana na mkewe kwamba wamuue Mzee Hashim pamoja na mke wake Mama Hajrat ili kusudi washindwa kabisa kupata yule mtoto wa Angel ambaye alikuwa anamfuatilia, binti ambaye anaaminika wazazi wake hawajulikani kabisa walipo. Kwa hivyo dhumuni la Mr. Damian pamoja na mke wake kutaka kuwaua wale watu wawili, Mr. Hashim pamoja na mke wake, ilikuwa ni mara baada ya kuhisi kwamba Mama Hajrat alikuwa na taswira fulani kwa mbali ambayo ilikuwa inafanana kabisa na binti wao wanaishi naye ambaye ndio Angel. Kwa hivyo basi vifo vyao itakuwa ni kukata kabisa mzizi wa fitina. Na wakati Mzee Meku pamoja na mke wake wakitoka ndani ya wigo wa hospitali ile, punde si punde gari moja zuri la kifahari lilikuwa linaingia na kusimama katika eneo maalum ambalo hili lilikuwa limeandaliwa maalum kwa ajili ya watu wanaowasili pale hospitali kuegesha magari yao. Muda mfupi baadaye mlango wa gari hilo unafunguliwa na aliyekuwa anateremka kwenye gari hilo alikuwa ni yule daktari ambaye alishawahi kumuuliza Mzee Hashim kama anamjua Malkia Sierra, na Mzee Hashim siku ile alimjibu kwa ufupi kwamba hamjui mtu huyo, bila kujua kwamba Malkia Sierra alikuwa ni binti yake yule ambaye alipotea miaka zaidi ya 20 iliyopita, ambaye yeye alikuwa anamjua kwa jina la Fatuma.
Daktari yule alikuwa amevaa suti ya bluu bahari, viatu vyeusi ambavyo ni mkuki moyoni. Alikuwa amevaa shati jeupe ndani na alikuwa amependeza kweli kweli, na alikuwa anaonekana mtu mtanashati. Alikuwa na umbo refu lakini pia nywele nyingi kiasi. Alikuwa anatembea kwa madaha na huku macho ya watu waliokuwepo pale hospitali wote walikuwa wanamtazama yeye tu. Sasa alikuwa anatembea kwenye korido ile ambayo ilikuwa inaelekea kwenye wodi ambayo alikuwa amelazwa Mama Hajrat. Lakini kabla hajafika, ghafla mlango wa wodi ile ulifunguliwa. Alikuwa anatoka Mzee Hashimu, jambo ambalo likapelekea wawili hawa kukutana uso kwa uso. Daktari huyu alitabasamu mara baada ya kumwona Mzee Hashimu. Isipokuwa mzee huyu yeye hakuwa na muda naye. Kwa sasa alikuwa anatembea haraka haraka tu kuelekea huko ambako alikuwa anaelekea. Lakini kabla hajampita alisimamishwa, naye akasimama kumsikiliza jamaa alikuwa anataka azungumze kitu gani. Mimi naitwa Isiaka Mti Mkavu. Bila shaka sura yangu sio ngeni kabisa machoni mwako mzee. Alikuwa anajitambulisha vile jamaa huyu kwa tabasamu murwa. Mzee Hashimu alimwangalia usoni na kisha akamjibu kwa ufupi. Mimi sina haja ya kujua majina yako, lakini tunataka kujua umefuata kitu gani mahali hapa. Nilikuwa nahitaji kujua hali ya mgonjwa wako inaendeleaje, na ukishajua utafaidika kitu gani. Mimi ni mtu mwema tu mzee wangu, laiti kama ningekuwa adui wa maisha yako, sidhani kabisa kama ningethubutu kukuambia mahali ambako alikuwa anampeleka mke wako. Lakini pia kuna mengi ambayo nahitaji kuzungumza na wewe, na katika hili niko tayari kukupatia ushirikiano kama tu utaridhia kuniamini. Jambo gani? Alikuwa anauliza pale kwa jazba mzee Hashimu. Bado moyo wake ulikuwa na hasira, lakini pia hisia zake zilikuwa zimetokea kutokumwamini kabisa jamaa huyo. Awali ya yote, kwanza nashukuru sana kwa kunipatia muda wako mzee, kuniazima masikio yako pia. Lakini tunahitaji tuzungumze huku tukitembea kurejea tena wodini. Alikuwa anajibu vile huyu daktari na kumalizia kwa kicheko, ambaye alikuwa amejitambulisha kwa majina yote mawili kwamba anaitwa Isiaka Mti Mkavu. Mzee Hashimu aliheshimu takwa la Isiaka, na sasa walikuwa wanatembea kurejea tena kule wodini. Nafasi hiyo hiyo Isiaka aliitumia kuzungumza mambo mawili matatu na mzee Hashimu. Alijipambanua kwamba yeye alikuwa ni nani na yuko hapa Dar es Salaam kwa dhumuni gani pia. Mimi ni daktari katika hospitali ya taifa Muhimbili, lakini sio mwajiriwa, ingawa wakati wowote ule naweza nikaajiriwa. Lakini kabla ya kufika hapa katika hospitali, alikuwa anazungumza vile daktari Isiaka, lakini kabla hajaendelea kuzungumza, hatimaye sasa walikuwa wameshaingia wodini. Kwa wakasitisha maongezi yake, ilikuwa ni mara baada ya macho yake kugonga mwili wa Mama Hajrat. Sura ya mwanamke huyo ndio ilimshtua sana. Alitikisa kichwa chake ishara kukubali jambo fulani. Alimsogelea karibu na kisha kumpatia pole ya matumaini tele, naye Mama Hajrat aliitikia ile pole kwa sauti ya chini iliyojaa maumivu ndani yake. Wakati hayo yote yanaendelea kujiri kati ya Isiaka Mti Mkavu pamoja na Mama Hajrat, mzee Hashimu yeye alikuwa pembeni anawatazama tu. Mwisho wa siku Isiaka Mti Mkavu alinyanyuka pale kitandani, akamfuata mzee Hashimu na kisha kuendelea tu kuzungumza naye. Na mara hii alikuwa anamuuliza swali tata ambalo sio mara ya kwanza mzee huyo kuulizwa na Isiaka. Ilikuwa ni kuhusu Malkia Sierra. Ni nani huyo Malkia Sierra? Alikuwa anauliza pale swali mzee Hashimu kwa mshangao mkubwa kweli kweli. Ilikuwa ni mara baada ya Isiaka kumuuliza kwa mara nyingine tena kama alikuwa anamjua mwanamke ambaye anaitwa Sierra. Lakini kabla Isiaka hajamjibu, mzee Hashimu aliongeza kuzungumza tena. Maana sio mara ya kwanza kabisa kuniuliza swali kama hilo kuhusu huyo mtu. Kama sikosei, hii ni mara yako ya pili kuniuliza. Ni kweli kabisa ukosei mzee. Na nakuuliza ni kwa sababu nahitaji kujua kama una undugu na yule mwanamke. Aidha atakuwa ni mtoto wako ama hata ndugu yako. Ingawa kwa kumbukumbu zangu yule mwanamke anafanana kabisa na mke wako. Na ndio maana nilipomwona kwa mara ya kwanza tu hapa Muhimbili alipoletwa kutibiwa nilishtuka sana. Alikuwa anajibu vile Isiaka. Maneno yake yalimshtua kweli kweli mzee Hashim. Ilikuwa ni ukweli ulioja abadani, alikuwa hamjui kabisa Sierra alikuwa ni nani, na wala katika undugu wa upande wake na upande wa mke wake hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa na jina kama hilo. Kwa hivyo bado alibaki na sintofahamu katika moyo wake. Jambo hilo hata Isiaka alikuwa anatambua, na sasa akaona kwamba ipo haja amueleze vyema kabisa huyo Sierra ambaye alikuwa anamzungumzia, lakini sio katika mazingira kama hayo.
Kwa sasa alichofanya ni kumpatia kadi namba ya kuwasiliana naye, akamwambia siku yoyote akipata nafasi amtafute kwa mazungumzo zaidi, na huko kubwa kuliko ilikuwa ni kuhusu huyo Sierra. Mzee Hashimu alipokea ile kadi na kuhifadhi pema kwenye mfuko wake wa koti lake. Wakati huo Isiaka alikuwa anamwaga Mama Hajrat na kisha kutoka wodini, na huko nyuma alikuwa anamwacha Mzee Hashimu alikuwa anamsindikiza kwa macho sambamba na kujiuliza maswali lukuki ambayo hakuweza kabisa kuyapatia majibu yake. Alikuwa anahisi pengine atakuwa ni binti yake ameonekana sehemu, na alikuwa amebadilisha jina kwa sasa alikuwa anajiita Sierra, ama ni vipi? Atakuwa ni Fatuma ama Hajrat huyo? Au pengine Hajrat huko ambako ameelekea amepatwa masaibu mengi ambayo amepelekea abadilishe mpaka jina. Hapana, sio rahisi kabisa kuamini jambo kama hili. Hebu acha kwanza niendelee kusubiria. Tutakaporuhusiwa na daktari sina budi kumtafuta huyu jamaa ili kusudi apate kunieleza kinagaubaga. Siwezi kabisa kumdharau hata kidogo. Alikuwa anawaza pale tu Mzee Hashimu, na huku alikuwa anamalizia kwa kuishusha pumzi yake ndefu na kisha kumkaribia mke wake pale kitandani ambapo alikuwa amelala, hali ya kuwa jina la Sierra lilikuwa linajirudia mara mbili mbili kichwani mwake. Tukielekea sasa upande wa pili kunako msitu wa Balungu, tayari kijana wetu Josh alikuwa ameshamaliza kumlisha chakula Hajrat. Sasa mwanamke huyo alikuwa anaonekana kujihisi mwenye nguvu tofauti na mwanzo. Njaa kali ilipokuwa imemwandama, utamu wa asali iliyokuwa ndani ya kibuyu ulimnogea kweli kweli Hajrat. Akajikuta alikuwa na chovu ya mara kwa mara, jambo ambalo liliweza kumfanya Josh kuachia tabasamu. Alikuwa anaamini fika kabisa kwamba mwanamke huyu alikuwa amependa sana asali hiyo na hakuwa na budi kumpatia kibuyu kingine ili kusudi aendelee kujipimia kadri vile ambavyo anavyoweza. Muda ule ule sasa Josh alitoka ndani ya pango na punde si punde Songo ndege huyu akatua kwenye bega lake kama ambavyo ilikuwa kawaida. Songo, tayari mtu wako ambao ulikuwa anahitaji aishi na sisi ameshapona njaa yake ambayo alikuwa nayo. Ni kazi nzuri sana ambayo umefanya. Isipokuwa sasa kuna kazi nyingine ambayo unahitaji uifanye hima kabla jua halijazama. Ni kuhusu Beatrice. Nafikiri utakuwa unamkumbuka vizuri kabisa yule binti ambaye anaitwa Beatrice, na kaburi lake liko pale tulipomzika. Nafikiri unakumbuka vizuri kabisa namna ambavyo tuliwahi kuishi naye mpaka pale ambapo alikumbwa na umauti. Lakini cha ajabu ni kwamba ameonekana kwenye moja kati ya himaya, ili hali wewe mwenyewe ndiye ambaye uliniletea taarifa kuhusu kuwepo kwake. Hata pale tulipofukua kaburi ya ajabu hatukukuta kiashiria chochote kile ambacho kingeonyesha uwepo wa mwili wake. Kwa hivyo basi nahitaji uende kwenye himaya ile kaangalie kama bado yuko ama la. Utakaponiletea jibu kwamba yupo, basi itabidi na mimi nifike huko nikamchukue Beatrice wangu. Alikuwa anazungumza vile Josh maneno hayo, na alikuwa anazungumza na ndege wake ambaye alikuwa anaitwa Songo. Josh mara baada ya heka heka za hapa na pale, mara baada ya vita dhidi ya watu wafupi, lakini pia pambano kati yake pamoja na ule kiumbe hatari, sasa aliona kwamba ule ndio wakati sahihi wa kula sahani moja na ule mwanamke ambaye alikuwa amefanana kabisa na Beatrice. Upande wake hakujua kabisa Beatrice alikuwa ni ndugu pacha na yule alikuwa anaitwa Adama, na sio kweli kabisa kwamba yule alikuwa ndio Beatrice mwenyewe. Na kwa kuwa Josh alikuwa anaamini kabisa kwamba yule alikuwa ni Beatrice wake, kwa hivyo aliona kwamba ipo haja ya kumtuma Songo akatazame kama bado yuko, ndipo afanye balaa lake. Ndege Songo mara baada ya kupata maelezo hayo alitanua mbawa zake na kisha kuruka juu. Safari ya kuelekea kwenye himaya ya Chifu Zuma ilikuwa imeanza. Kituo chake cha kwanza kabisa kilikuwa ni kwenye mti ule mkubwa uliokanda kidogo na nyumba ya Chifu Zuma. Ndege huyu alitua na mara moja alianza kuangaza mboni zake za macho huku na kule, na kila ambapo alikuwa anazipepesa mboni hizo ndivyo ambavyo alikuwa ananasa taarifa nzima ya kile ambacho alikuwa anakiona. Eneo hilo alikuwa ametulia takribani dakika 10. Yote hiyo ilikuwa ni kungoja kama Adama atatoka ndani ya namna gani. Lakini mara baada ya kuona hakuna chochote ambacho kilikuwa kinaendelea na kimya kilikuwa kimezidi, hatimaye sasa ndege huyu akaruka anga la juu zaidi kiasi kwamba himaya yote ya Chifu Zuma ilikuwa imejaa kwenye mboni za macho yake akiitazama vizuri kabisa kwa chini. Na punde si punde Songo akaona jambo. Hapo sasa alishuka chini kwa kasi ya ajabu. Alitua kwenye tawi la mti ule ambao mzee Bambido alikuwa amefanyia tambiko la kubaini kwamba nafsi ya pacha wake na Adama ndiyo ilikuwa inamuendesha Adama.
Kwa hivyo sasa kazi yake Songo ilikuwa imekwisha namna kama hiyo. Alikuwa amekinasa. Kwa hivyo sasa kilichokuwa kimebaki ilikuwa ni kuruka na kurejea tena Balungu kumpatia taarifa Josh kwamba mtu ambaye alikuwa anamhitaji, yani Beatrice, bado yupo. Sasa safari ilianza, lakini wakati anarejea aliona kulikuwa na jeshi la watu wafupi tayari lilikuwa limevuka mto ule uliozunguka msitu wa Balungu. Jeshi hilo lilikuwa linaongozwa na Mr. Koba, ambaye huyu ni mtoto wa Chifu Gato ambaye anatafutwa na askari Sonko kwa muda mrefu kweli kweli ili kusudi akarithi utawala wa babake mzazi wa Chifu Gato. Kwa sababu ya kuishi miaka mingi, Ndege Songo anajikuta alikuwa anashindwa kabisa kunasa taarifa juu kwa juu bila kutoa chini, aidha kwenye tawi la mti wowote ule. Kwa sasa alikuwa anahitaji kutoa chini kimya kimya ili kusudi anase taarifa juu ya askari wale ambao walikuwa wamekuja kuvamia msitu wa Balungu. Lakini alipotua akajikuta alikuwa anatua kwenye miti ambayo ilikuwa na nyuzi ngumu za buibui. Lakini wakati anatua akajikuta alikuwa anatua kwenye miti ambayo ilikuwa na nyuzi ngumu za buibui. Upande wa pili sasa, huku Dar es Salaam Tanzania, Mzee Meku pamoja na mke wake walikwenda kwa mtaalamu kwa lengo la kumaliza jambo lao. Ndani ya chungu cha mtaalamu, chungu ambacho kilikuwa na maji, zilionekana taswira mbili. Moja ilikuwa ni taswira ya Mama Hajrat na sura ya pili ilikuwa ni sura ya mumewe ambaye huyu ni Mzee Hashim. Wametokea, alizungumza vile Mzee Meku mara baada ya kunuia maneno yake ambayo alikuwa ameambiwa na mtaalamu kwamba anuie. Mtaalamu yule alicheka kweli kweli. Mara baada ya kukatisha cheko lake alimpatia sindano Mzee Meku na kisha akamwambia aanze mmoja baada ya mwingine kumchoma. Lengo kubwa ilikuwa ni kwamba wote wapoteze maisha. Nianze na nani hapa mke wangu? Mzee Meku alikuwa anamuuliza pale swali mke wake, lakini kabla hata hajajibiwa, mtaalamu aliyemkabidhi sindano alijibu kwa kumwambia kwamba yeye ndiye ambaye anapaswa kumchagua mtu wa kwanza naye kumdunga sindano ile, na pindi atakapofanya kitendo hicho, basi ndio utakuwa ni mwisho wa maisha wa huyo mtu aliyemchoma sindano ambayo mtaalamu alikuwa amemkabidhi kwa lengo la kuwaua mke na mume, yaani Mama Hajrat pamoja na mumewe Mzee Hashimu, ikiwa ni kutimiza kazi ambayo alikuwa amepewa na Bwana Damiani. Lakini kabla Mzee Meku hajafanya jambo lolote lile, ghafla ugonjwa unaomtesa kwa miaka mingi sana ulimvagaa. Ulikuwa ni ugonjwa wa kisasa. Purukushani za hapa na pale zilichukua nafasi yake, na hivyo sasa jitihada za kumgeuza ili kusudi asilalie milango ya fahamu likachukua nafasi, jambo ambalo lilipelekea zoezi lao kuota mbao kwa muda ule. Takribani dakika kama 15 ziliisha bila Mzee Meku kuwa sawa kifikira, lakini muda mfupi baadaye alikaa sawa. Hata hivyo, mtaalamu yule alikataa kabisa kuendelea na zoezi lile. Sio kukataa peke yake, isipokuwa aliwaomba waende kumtafuta mtaalamu mwingine atakayeweza kuwafanyia kazi hiyo, lakini yeye alikuwa amenyoosha mikono juu na kusema kwamba abadani hataweza kabisa kuendelea. Kwani kuna kitu gani ambacho kimetokea? Inakuwa vipi mtaalamu atuzingue kiasi kama hiki? Mzee Meku alikuwa anamtazama mke wake na kisha kuzungumza maneno hayo kwa hasira na ghadhabu katika moyo wake. Mke wake alimwambia hali ambayo ilikuwa imemkumba mara tu alipotaka kumchoma muhusika sindano ya mganga. Na kusema kweli kabisa, jambo hilo Meku alikuwa amelaani sana. Walikuwa na ugonjwa unaomtesa kwa miaka mingi mno, na pia humjia popote pale wakati wote ule. Na leo hii tatizo hilo lilikuwa limepelekea malengo yao kwenda mrama. Wakarejea tena nyumbani, na huku alikuwa hawana tena la kufanya. Fikra zao zililala kiasi cha kupelekea kushindwa kabisa kutafakari kipi wafanye, mbinu gani mbadala waitumie ili kusudi kazi ya Mrs. Damiani iweze kukamilika muda ule ambao walikuwa wanataka wao, wakati wao wapo kwenye kipindi hicho kigumu. Upande wa pili nako kule hospitali, ndani ya wodi ambayo alikuwa amelazwa Mama Hajrat, Mzee Hashimu alikuwa na tafakari hili na lile tu kuhusu maisha yake tangu wakati ule ambao binti yake alipojikita kwenye mahusiano mpaka wakati huu ambao mke wake yuko hoi kitandani. Mzee Hashimu alikuwa anaona safari ya mapenzi aliyokuwa ameanzisha binti yake ndiyo ilikuwa imebadilisha maisha yake kama hivi, kutoka kuishi kwa raha mstarehe mpaka kuanza kuishi kwa maisha ya taabu, maisha ya majonzi, machozi na damu. Kwa sababu tangu binti yake atoweke nyumbani miaka mingi iliyopita, ghafla akajikuta alikuwa anakosana Kiswahili na mke wake mara kwa mara. Hakukuwa na maelewano kabisa ndani ya nyumba. Na sio hivyo tu, Bali alijikuta alikuwa anatoka ndani ya imani yake ya kidini. Dhoruba la imani potofu ikachukua nafasi ndani ya moyo wake, kwa kuamini wazi kabisa kwamba waganga wataweza kufanikiwa kumrejesha binti yake na kumfumbua kwa lengo la kujua yule mtu aliyemteka binti yake kimapenzi alikuwa ni nani, lakini pia alikuwa ametokea wapi. Lakini vile vile kuugua kwa mke wake Mama Hajrat ambaye alikuwa amepata ajali mbaya. Vyote vilimfanya Mzee Hashim kuwaza sana. Alidiriki kumwaga machozi shauri ya maumivu makali ambayo alikuwa anayasikia katika moyo wake. Fatuma alikuwa anamliza sana baba yake, na vile vile alipokumbuka kwamba Komando Martini, kamanda aliyesafiri na binti yake, yuko hospitalini na anaonekana naye alikuwa na hali mbaya. Jambo hilo pia likamfanya Mzee Hashim kuzidi kuingiwa na wasiwasi katika moyo wake, akiwa anahofia usalama wa binti yake mwingine wa kuitwa Hajrat. Ni wapi ambapo nimekosea mimi Mungu wangu? Alikuwa anajiuliza vile maswali Mzee Hashimu mara baada kuanza sana. Au haya ndiyo malipo ya kumwasi Mungu wangu? Alikuwa anajiuliza vile maswali bila kupata majibu sahihi juu ya magumu ambayo yalikuwa yanamuandama kila siku inayoitwa leo. Mwisho wa siku wodini aliingia tabibu kwa ajili ya kuendelea kutoa huduma kwa Mama Hajrat. Kwa maana hiyo basi inabidi Mzee Hashimu apishe ili kusudi huduma zipate kuendelea. Lakini kabla mzee huyu hajatoka kwenye wodi, alimuuliza daktari ni lini mke wake ataruhusiwa kutoka pale hospitali, kwa sababu kiu yake ilikuwa ni mke wake kuwepo nyumbani wakati huo yeye akiwa anafuatilia ukweli kuhusu yule binti ambaye anaitwa Angel, sambamba na kukutana na Mr. Isiaka Mtimkavu ili kusudi amwambie kuhusu huyo aliyekuwa anamuita Sierra kwamba ni nani. Tukielekea tena upande wa pili, Bwana Sumaku yeye yupo kwenye kumbi moja ya starehe. Alikuwa anakula pamoja na kunywa na kujimwambafai mwenyewe. Aliweka shida chini na kujirusha vya kutosha. Katika meza kubwa kabisa aliketi yeye pamoja na warembo wanne pamoja na marafiki zake wa kiume wawili. Alikuwa anawahamasisha wale wanywe pasipo kuhofia chochote wala lolote lile. Alikuwa anawahakikishia kwamba pesa ipo, kwa hivyo jukumu lao lilikuwa ni moja tu, kula pamoja na kunywa kadri vile ambavyo alikuwa anaweza. Lakini wakati hayo yote akiwa anaendelea, ghafla simu yake ya mkononi ilikuwa inaita. Alichomoa kwenye mfuko wa suruali yake kwa mbwembwe nyingi kweli kweli. Alikuwa anatazama jina kujua ni nani ambaye alikuwa anampigia. Anapata kujua kwamba bosi wake Taita Bonge ndiye aliyekuwa anampigia simu muda ule. Anatabasamu Bwana Sumaku, mawazo ya ghafla yanakivamia kichwa chake. Alikuwa anahisi bosi wake Taita Bonge alikuwa anampatia dili jingine nono la pesa. Anaapa kabisa kwamba kama atapata dili mpya atalitekeleza kwa haraka sana iwezekanavyo, ili kusudi azidi kumiliki pesa nyingi zitakazofanya aishi maisha ya starehe, kwa sababu hapo kabla alikuwa anaishi kwa msoto. Alikuwa anaishi maisha ya kuungaunga, kwangu pakavu tia mchuzi. Halo Doni, vipi? Aliitikia vile Bwana Sumaku mara baada ya kupokea simu ile ya Taita Bonge na kisha kuiweka sikioni. Hapana, ziba bakuli lako Sumaku. Yaani hapa hakuna cha Doni wala mama yake Doni hapa. Alikuwa anafoka vile Taita Bonge na kumfanya Sumaku kushtuka. Ghafla alipua mithili ya maji kwenye mtungi. Zile mbwembwe zake zote ambazo alikuwa anaonyesha awali zilipotea. Alibaki alikuwa amedoa tu, na huku alikuwa anasikiliza ni kitu gani ambacho ataambiwa na tajiri wake ambaye ndio alikuwa anafanya vipi mjini. Kicha wako ametoroka. Hebu fikiria ni hasara kiasi gani ambazo ametutia sisi. Alikuwa anaongeza vile kuzungumza Taita Bonge. Lakini bosi, mimi kazi yangu ambayo mlinipatia nimeifanikisha vizuri, na sio kwamba ilikuwa ni kazi rahisi kama ambavyo mnafikiria nyinyi. Naweza kusema kwamba kusimama na yule mtu kwa dakika moja tu ni kama vile niliyaweka rehani maisha yangu. Ni nani asiyemjua Koba aka Macho ya Paka hapa Dar es Salaam? Hebu njoo Dar es Salaam, zunguka mitaa yote ya Ushuani na Uswahilini, utajua Koba ni mtu wa namna gani. Hafai kabisa hata kwa kulumangia. Akisema kwamba atakuua, basi ujue kabisa kwamba achukue muda mrefu anakufika kweli. Upande wake kwenda jela ni kama anaingia benki na kutoka tu. Punguza porojo Bwana Sumaku. Yaani umetoa boko halafu bado unazungumza ujinga kama hivi? Lakini sasa bosi, mimi kosa langu ni lipi?
Kosa lako ni kutokumwambia anakuja huku kufanya kazi gani. Kwa maana hiyo ni kwamba umetumia ujanja ujanja ili mradi tu upate pesa za kutambia mjini. Kwa hivyo mimi kama Taita Bonge, mtu nisiyeogopa kibwengo chochote kile, nahitaji unilipe nusu ya gharama zote ambazo nimetumia kumpata yule mtu, na pesa hiyo natakiwa kuipata ndani ya wiki hii. Tofauti na hivyo, kichwa chako kitakuwa ni halali yangu. Huwezi kabisa kufanya ujinga wa namna kama hiyo alafu tukaishia kukuangalia tu. Unasema natakiwa kulipa pesa? Bwana Sumaku alishtuka kweli kweli kusikia kauli kama hiyo. Mara baada ya mshtuko huu aliangua kicheko, tena kicheko cha dharau. Mara baada ya kumaliza kucheka akamjibu, nisikilize vizuri kabisa Taita Bonge. Mimi ni mtoto wa mjini, yani boni hia hia kabisa. Nimezaliwa mjini, nimekulia mjini pia. Kamwe sitishwi kabisa na maneno yako. Mimi sio boya kiasi hicho ambacho mnafikiria nyinyi. Nimeshajenga maisha yangu vizuri kabisa kwa nafasi kubwa sana. Hata nyinyi nimewafanyia mema mengi tu ya kutosha. Kwa sasa sio vibaya kila mmoja akajua 50 zake. Alikuwa anajibu vile kwa ubabe kweli kweli Bwana Sumaku, abadani asitishwe kabisa na mkwala aliyopewa na Taita Bonge. Mara baada ya kuzungumza hayo yote alikata simu. Na sio hivyo tu, bali alitoa kabisa laini kwenye simu yake na mara moja akaivunja pale pale kwa meno yake na kisha kuitupilia mbali. Hakutaka kabisa kuendelea kuwa na mazoea na watu ambao walikuwa wamefanya nao kazi kwa muda mrefu. Kazi kubwa zaidi ilikuwa ni kuteka manesi na kisha kuwasafirisha kwa siri kubwa kuelekea huku ambapo ipo kambi ya Taita Bonge sambamba na Dr. Tambwe. Ni kazi ambayo Bwana Sumaku ilikuwa imembadilisha maisha yake kabisa, na sasa mara baada ya kuona watu wao walikuwa wameanza kumgeuka kwa kosa ambalo walikuwa wanaona kwamba hana hatia, aliamua kuvunja kabisa ukaribu nao. Wenzake ambao walikuwa pembeni yake wote walishtuka kweli kweli kusikia Bwana Sumaku alikuwa anazungumza hivyo kwenye simu. Walitulia tuli tu wakingoja jamaa amalize mazungumzo yake, ndipo sasa wapate kumuuliza kuna balaa gani ambalo lilikuwa limetokea. Lakini wakati Bwana Sumaku anakutana na dhahama hiyo ambayo hakuwa ametarajia kabisa kutwishwa zigo la lawama mara baada ya Koba kutoweka kambini kwake na Dr. Tambwe, upande wa pili nako Bwana Koba yeye ambaye leo hii alikuwa amesababisha Dalali Sumaku kuvunja mahusiano yake na matajiri wake akina Taita Bonge na Dr. Tambwe, alitoa amri ya kutaka jeshi hilo ambalo alikuwa analiongoza mara moja lisimame. Nao watu wote wafupi walitii amri ya kiongozi wao Bwana Koba. Ilikuwa ni mara baada ya kumwona ndege Songo. Muonekano wa ndege Songo ulimfanya Koba kuamini fika kabisa kwamba ile sio ishara njema ya safari yao katika uwanja wa vita. Kwa sasa alichukua upinde na kisha kupachika mshale na akamlenga ndege Songo kwa lengo la kummaliza kwanza, ndipo safari ipate kuendelea. Ndege Songo alipata kuona hayo yote. Alikuwa anatamani sana kujinasua kwenye zile nyuzi za mdudu buibui ambazo alikuwa amenasa kwenye mti, lakini hitaji lake likawa tambawa. Akajikuta yupo kwenye wakati mgumu kweli kweli kuwahi kutokea katika maisha yake yote tangu mara ya mwisho alipookolewa kwenye kizaza na mzee Kapinga. Sasa hali kama ile ilikuwa imejirudia. Hatimaye sasa Bwana Koba alifyatua mshale wake na ulikwenda kwa kasi ya ajabu kweli kweli kugusa pale ambapo alikuwa amenasa ndege Songo. Ndege huyu alianguka chini na huku alikuwa na taarifa kedekede kuhusu Malkia Adama ambaye nafsi ya pacha wake ilikuwa imemwingia katika mwili wake. Kila mtu alikuwa anamshangaa kweli kweli Mr. Koba. Ni jinsi gani jamaa huyu alivyokuwa na shabaha ya kulenga. Imani kubwa juu yake ikazidi kujengeka ndani ya mioyo yao. Walikuwa wanaamini fika kabisa kwamba walikuwa wanaongozwa na mtu sahihi mwenye uwezo mkubwa. Kwa hivyo sasa kiu yao ilikuwa ni kutaka kumwona Joshi ili kusudi apambane naye, wakati huo wao wakiendelea kuua wanyama mmoja baada ya mwingine kama ambavyo walikuwa wamekwisha kupanga mipango yao kabambe hapo mwanzo. Na sasa Bwana Koba alitoa ishara nyingine ambayo ilikuwa inaashiria safari ipate kuendelea. Lakini alipopiga hatua moja tu, ghafla akaona mkuki ulikuwa unamjia kwa kasi. Hata hivyo alilaza shingo yake upande wa kulia, ule mkuki ulikwenda kuchoma mti mkubwa uliokuwa kando yao. Lakini kabla hajakaa sawa wala kujua ni wapi mkuki ule ulikuwa umetokea, au labda pengine kujua ni nani ambaye alikuwa amerusha mkuki ule, ghafla upanga nao ukarushwa, na ulikwenda kutoka kwenye mkono wake ambao ulikuwa umeshika upinde. Akajikuta alikuwa anasalia na mkono nusu, na huku nusu nyingine ya mkono ilikuwa imeshaondolewa na ile panga ambalo lilikuwa na makali lilikuwa limerushwa mara baada ya mkuki kurushwa. Jopo la askari wale wafupi wakarejea nyuma. Kila mtu alikuwa anashtuka kweli kweli kuona balaa lile ambalo lilikuwa limewavagaa muda ule. Na muda ule ule Bwana Koba alisikika alikuwa anapiga kelele kwamba mkono wake ulikuwa umekatwa.
Damu nazo zilikuwa zinavuja kwa wingi. Kilio cha mtu mzima kilisikika na kupelekea msitu mzima wa Balungu sauti hiyo kusikika. Alikuwa analia kwa uchungu mno. Alidiriki kutoa lugha za matusi sambamba na kuwalaumu wale watu wafupi kwamba ndio waliosababisha bakia kuwa mlemavu wa mkono mmoja. Wakati Bwana Koba analalamika na maumivu makali ya kupoteza mkono wake, upande wa wale watu wafupi walionekana kutupa macho yao kutazama huku na kule. Lakini pia kiongozi nambari 2 alikuwa analaani kitendo ambacho alikuwa amefanyiwa na wazee wa himaya hiyo, kwa sababu walikuwa wamewapatia dawa ya kujikinga isiyokuwa sahihi, dawa ambayo alikuwa amejipaka katika miili yao kwa lengo la kuzuia kudhurika pindi watakaposhambuliwa na Josh Amata na wanyama wake, na hiyo ndiyo sababu iliyofanya wajiamini kuingia Balungu. Lakini sasa mara baada ya kuona kwamba Koba alikuwa amekatwa mkono wake, wakaanza kuhisi wazi kabisa kwamba ile dawa ambayo wale wazee walikuwa wamewapatia haitaweza kabisa kuwasaidia. Ilikuwa ni dawa ya uongo tu. Kwa hivyo wazee wale wamewaingiza chuo cha kike. Hivi wale wazee wametuchukulia vipi sisi? Kiongozi huyu alikuwa anafoka vile na huku alikuwa na wingi wa jaziba. Akalitazama jeshi lake na kisha akatikisa kichwa ishara kutaka jambo fulani. Alikuwa anahisi hatari iko juu yao. Kile ambacho kilikuwa kimewakuta siku kadhaa zilizopita, alikuwa anaona kabisa kwamba ndicho kinaweza kuwakuta kwa mara nyingine tena leo. Na punde si punde pale pale walishtuka kusikia mlio wa mbiu karibu yao. Upesi wote kwa pamoja waligeuka kule ambako mbiu ilikuwa inatokea. Walimuona Joshi alikuwa amesimama kidete kwenye tawi la mti, begani alikuwa anaonekana ndege Songo. Koba alinyamaza kimya mara baada kumuona yule ndege Songo, lakini pia wale watu wafupi walipigwa na bumbuazi kumuona Joshi kwa mara nyingine tena, ambaye ndiye alikuwa ni adui katika maisha yao. Ilikuwaje tena Songo? Alikuwa anauliza vile swali Joshi, na huku alikuwa amekasirika kweli kweli usoni mwake kama vile ametafuna shubiri. Alikuwa anamchukua Songo na kumtazama kwenye mboni za macho yake. Kitendo hicho kilifanya Joshi kuona namna mambo yalivyokuwa, na tukio ambalo alikuwa ameliona ni lile la kunusurika yeye kufa. Na kumbe pindi Bwana Koba alipofyatua mshale kwa lengo la kumuua kabisa ndege Songo, mshale ule ulikwenda kuzikatakata zile nyusi za buibui ambazo zilikuwa zimemshikilia ndege huyo, na mara baada ya kudondoka chini alitembea kwa kasi ardhini kutoka mahali pale. Alipofika mbali akaruka na moja kwa moja kutoka kwenye bega la Joshi, ambapo naye alipata kuona uvamizi huo wa watu wafupi ukiongozwa na Bwana Koba, ambaye ndiye amekuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuonja joto la jiwe mara baada ya kukatwa mkono wake mmoja. Mara baada ya Joshi kumaliza kuona kile ambacho kilikuwa kimetokea, akamruhusu ndege wake Songo kuondoka kwa kumrusha juu, naye alishanua mbawa zake na kuondoka. Ikiwa muda ule ule pia Joshi alikamata vyema upanga wake mwingine kwa ajili ya kuwapatia cha mtema kumi hao watu wafupi waliovamia himaya yake na kumfanya azidi kupandwa na hasira maradufu, kwa sababu pindi anapowaona watu hao wafupi humkumbuka Beatrice, binti mrembo aliyepata kuishi naye ndani ya msitu huu. Beatrice alifia kwenye himaya ya watu hao wafupi pia. Mtu wa kwanza kabisa Joshi kumkabili alikuwa ni kijana Koba. Na kijana Koba licha kwamba alikuwa na maumivu makali aliyokuwa nayo katika mwili wake, kamwe hakuwa ni mzembe. Alimudu mapambano kwa kutumia miguu yake yote miwili pamoja na mkono wake mmoja. Alikabiliana vilivyo kabisa na mwamba Josh. Lilikuwa ni jambo tata ambalo liliweza kuzua patashika ya aina yake. Watu wafupi ilibidi wakae kando kuanza kushuhudia namna watu warefu wanavyopigana kiume. Awali Josh alikuwa anatumia upanga, lakini mara baada ya kuona kwamba mwenzake alikuwa amejitoa muhanga kupambana bila kushika silaha yoyote ile, aliamua naye kutupa kando upanga ule ili kusudi naye apambane kavukavu. Licha ya kwamba Joshi alikuwa ni kiongozi wa msitu huo na kutawala wanyama wote, ndege na wadudu, lakini hakujua mtu aliyekuwa anapambana naye huku alikotoka, naye alikuwa ni miongoni mwa watu walioogopwa sana, na sio raia peke yake, bali hata serikali nayo ilikuwa inamuogopa kwa ujumla, na ilikuwa inampiga vita kubwa. Na sio mtu wa kuogopwa tu, alikuwa ni mtu hatari, wala hajawahi kabisa kumhofia mtu yoyote ule. Kwa sasa upande wake Koba alikuwa anamchukulia poa sana Josh, kama ambavyo Josh yeye alikuwa anamchukulia mtu huyu kawaida. Na zaidi ya yote Josh alikuwa anaamini fika kabisa kwamba hakuna mtu yoyote yule ambaye anaweza kumshinda kwenye mapigano, na ndivyo hivyo ambavyo Koba alikuwa anaamini kwamba hakuna mtu yoyote ataweza kumshinda kwenye mapigano. Siku zote Koba alikuwa anajiita ni bingwa wa mabingwa.
Kwa sasa alikuwa anaona kwamba huyu mtu pori sio tatizo kabisa kwake. Hatimaye sasa Josh alipokea pigo la mbwa koko. Lilikuwa ni pigo takatifu ambalo lilimfanya anguke chini. Teke la kifuani ambalo Josh alikuwa amepigwa na Koba lilimpatia changamoto ambayo iliweza kupelekea kutema damu, nayo ilikuwa ni damu ya kijani. Koba alishtuka kuona jambo kama hilo, eti binadamu alikuwa anatoa damu ya kijani. Aligeuka nyuma na kisha kuwatazama watu wafupi. Alikuta nao walikuwa wamepigwa na butwaa vile vile. Walikuwa wanastaajabishwa na aina ya damu ambayo Josh alikuwa ameitema. Huyu fala sio mtu wa kawaida kabisa huyu. Lakini leo nasema wazi kabisa kwamba atanitambua vizuri mimi nani. Alikuwa anazidi kuzungumza pale tu Koba, na huku alikuwa anaendelea kushusha vipigo. Alishusha pumzi ndefu Mr. Koba. Imani juu ya Josh kwamba alikuwa ni mtu wa kawaida ilimtoweka kabisa mara baada ya kuona kile ambacho alikuwa ametema mwamba Josh kwamba ilikuwa ni damu ya kijani. Lakini hata hivyo hakuwa na sababu ya kumwogopa. Alipiga moyo konde na kisha kumkaribia zaidi kwa lengo la kummaliza, lakini kabla Koba hajamfikia, ghafla Josh akanyanyuka kwa mara nyingine tena. Kwa maana hiyo bado Koba alikuwa na kazi ya kufanya dhidi ya kijana huyo ambaye alikuwa amezaliwa na kukulia huku msituni. Na pindi Koba mwana wa Chifu Gato anapambana na Josh mwana wa Bosco, upande wa pili nako sasa katika ile ngome ya Malkia Sierra, Bosco alikuwa anatoka ndani ya nyumba ile ambayo alikuwemo Malkia Sierra. Sura ya kwanza kuiona ilikuwa ni sura ya Jeff. Ndipo sasa alipowaona watu wengine mbalimbali, Bosco alimkumbuka kwa mbali mwanaume huyo, hasa kwa matukio ya kuumiza aliyowahi kufanywa kisa tu penzi lake dhidi ya Fatuma miaka mingi iliyopita. Hakuisha kukumbuka matukio hayo tu ya unyanyasaji ambayo Jeff alikuwa amemtendea, isipokuwa Bosco alikumbuka na rafiki yake kipenzi ambaye alikuwa anaitwa David, ndiye aliyempokea Dar es Salaam. Na kwa sababu Bosco hakuwa na ndugu jamaa na marafiki, basi David alimpatia hifadhi, na mwisho wa siku alikuwa na maswaibu walioshibana na hatimaye kufanya kazi pamoja, mwingine akiwa dereva na mwingine alikuwa konda. Licha kwamba kwa sasa ni marehemu, huku chanzo cha mauti wake ikiwa ni shemeji yake ambaye leo hii alikuwa yuko chini ya utawala wa mwanaye huko msitu wa Balungu. Kimya kilikuwa kimetawala na kila mtu macho yake yalikuwa kwa Bosco tu basi. Hata Jeff naye alikuwa anamtazama jamaa huyu tena kwa macho ya wasiwasi. Alikuwa anahofia balaa atakalolianzisha Bosco pindi atakapomkumbuka vyema na kukumbuka ubaya wote ambao walishawahi kumtendea. Lakini mwisho wa siku Bosco hakuwa na hata mmoja ambaye alimdhuru, bali akarejea tu ndani upesi, na muda mfupi baadaye alitoka, na huku alikuwa amembeba Malkia Sierra kwenye viganja vya mikono yake, na huko paji la uso wake lilikuwa linaonyesha lilikuwa limechafuka kwa machozi. Alikuwa analia kwa uchungu kweli kweli. Bwana Bosco hakujali kabisa jinsi walifunza waliokuwa na mtambaa kutoka kwenye mwili wa Malkia Sierra ambao ulikuwa umeoza. Muonekano wake ulikuwa unaonyesha alikuwa anatamani kuzungumza nao jambo fulani hawa watu, hasa hasa Jeff. Lakini sasa ulimi wake ulikuwa ni mzito kuzungumza hata neno moja. Aliishia kububujikwa na machozi tu Bosco, hasa alipomtazama mpenzi wake, na pindi alipoyainua macho yake na kumtazama Jeff, machozi alikuwa anazidi kumtoka. Jeff alikuwa ni adui yake, na ndivyo ambavyo kumbukumbu lukuki zilivyokuwa zinazidi kumjia kichwani mwake. Alikuwa anakumbuka kwamba Jeff ndiye chanzo cha matatizo yote yaliyokuwa yametokea. Kila mmoja alikuwa anazidi kumtazama tu Bosco wakati wanangojea kuona huyu bwana atafanya kitu gani. Mara baada kutoka ndani na Malkia Sierra ambaye hali yake kimsingi ilikuwa ni mbaya mno. Inawezekana huyu bwana anataka kuondoka na Malkia. Kwa sasa hakikisha kikosi kinakuwa imara kuhakikisha kwamba haondoki naye. Mzee Chombo alimgeukia askari mmoja aliyekuwa kando yake. Maneno hayo aliyazungumza kwa sauti ya kunong'ona. Alikuwa anampatia tahadhari ya kuhakikisha kwamba Bosco haondoki kabisa ndani ya eneo hii akiwa na malkia wao. Kilichoendelea tukutane nacho katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 6 ya Penzi Lililopotea.